Ndoa nyingi zimekosa amani, majumba yanawaka moto, mengine yashakuwa kijivu, wengine wamekaa, anakwambia mimi nakaa sababu ni watoto. Usiseme uongo, umekaa kwa sababu lile babu unalipenda, unakufa nalo. Anitesa mimi nitakaa hapa hapa, nende wapi? Kukaa ndani ya nyumba huna raha, hiyo si nyumba, ni moto wa dunia huo. Mume awe mcha Mungu, mke awe mcha Mungu, kwa sababu tuone ile pepo ambayo Allah ametuwekea, hum wazwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqin. Mimi nataka pepo ya Allah. Kwa hivyo na mwenzangu nimwambie na yeye, tusomane, tufahamiane, mimi na yeye tumetoka mazingira mbalimbali, kila mmoja amtimizie. Kuna haki za mwanamke na haki za mwanamume. We haki zako dai, lakini zisiwe za juu. Hapa kuna shekhe amezungumza, asema habari ya talak. Mwanamke mwenye kuomba talak sababu ni mke mwenza, huyo hainusi pepo licha kuingia. Mwanamke anayeomba talaka kwa sababu mume wangu hakununulia TV, huyo hapati pepo. Talaka inaomba, lakini kuna masharti yake, na hapa sio mahala pake. Tafuta ilmu, vipi mimi nateswa na haki ya kuomba talaka. Maanake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ukipatikana na lolote duniani hulifahamu, anakuambia uende kwa mamako, kwa babako. Isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, uliza ahli dhikri. Tunao ahli dhikri walioisoma fiqh vizuri na dini vizuri. Nenda shtaki mambo yako, utapata solution, utapata dawa. Lakini usikate shauri mwanamke kwa kuwa umechoka. Mwanamme hakupi nguo ya harusini, mwanamme kakuweka nyumba chumba kimoja na mwenzako unamwona gorofa la 10. Usijifananishe, ndoa yako itateketea. Sallu ala nabi.